Kutapika damu mara kwa mara. Tembo alivuliwa umeneja kwa sababu ya tabia ya uchokozi baada ya kunywa pombe. Jamaa kumkimbia. Kaka zangu na dada zangu walinitapika zamani. Kujiletea aibu kwa kuja kwa fujo kwenye maombolezo ya mpwa wake. Kukosa kuwajibika kama mzazi. Tembo hafahamu walacho na wavaacho watoto wake. Kukosa kuheshimu aila. Kuona watu wote wa familia ni wabaya. Uzembe. Kuamka saa 6 mchana kwa kuchelea baridi ya alfajiri. Wateja hawaelewani ulevini. Ubadhirifu. Pesa zote zinaishia ulevini na zaidi walevi wengine wanakopa. Kutojali. Hakuna aliyetaka kusalia kwa Mama Pima akimsaidia Moshi kwa kuogopa kuwa shahidi. Anampofusha tembo. Kuwaacha tupu. Na pengine hata ujogoo wangu ushaikula. Mauti. Moshi anakufa baada ya kunywa pombe kwa Mama Pima.
Haya, kwa hivyo fungua kwenye kitabu tusome sasa mahali madhara haya yametoka. Kurasa ule tulisoma wa kwanza pale chini, wakati alikuwa amemwandikia. Haya ya pili alikuwa anamueleza damu imeacha kutoka kwenye pua. Hayo ndio alikuwa madhara ya pombe. Madhara hayo ya pombe yanaanza sehemu pale, yanasema ningali pale pale uliniacha siku ile. Tuanze hapo.
Ingali pale pale uliponiacha siku ile, yapata miezi miwili sasa. Hali yangu nayo ni ile ile, sijapata kuona wala kubanduka kitandani, wala kupata hamu ya chakula. Namshukuru Karima kwa wingi wa shukrani kwa kuwa sasa naweza kusema japo kwa kulazimisha. Nimezipata hisia za mguso na ishara. Ile damu ya kunibubujika puani imekauka. Ninapotapika ni mara moja moja, na si damu tena. Ni kama muujiza kwamba chakula sasa chapita kooni na kunitua tumboni. Ile mipira ya puani wamenitoa, ila ya mikononi bado maji yatoka. Niliponea chupuchupu.
Haya, kuna moja hapo ya madhara ambayo hatujaandika pale. Hawezi hata akatembea, si ndio? Hawezi akabanduka kitandani. Kwa sababu pale tayari tumeandika pia kukosa hamu ya chakula, tumeandika kukosa hamu ya chakula. Amekosa hamu ya chakula. Hapo awali alikuwa amekosa hamu ya chakula. Zaidi kunasababisha kusambaratika kwa familia. Ongeza hapo kusambaratika kwa familia, kwa sababu Amy anamwambia anataka nini? Talaka. Kusambaratika kwa familia. Kurasa ambao amefanya anasema heri unipe talaka yangu nisije kuondoka ikawa maneno. Pia pombe inasababisha kuwekwa korokoroni. Mama Pima baada ya Moshi kufa anatupwa pale korokoroni. Pia inasababisha kupoteza fahamu. Kutoka pale kwenye baa, walipoenda kwenye baa ambapo walikuwa wananunua pombe za chupa, akumbuki anajipata tena kwa nani? Kwa Angelica, anajipata pale kwa Angel. Najua alifika aje hapo. Kwa hivyo kupoteza fahamu. Akumbuki akifika kwa nani? Kwa Angelica.
Ni vizuri uandike kwa sababu mwaka juzi swali hili lilikuwa KCSE na walikuwa wanataka alama 20. Kwa hivyo hoja zilikuwa hizo, lazima ziwe nyingi iwezekanavyo. Pia jambo jingine ni hagundui kwamba nguo zake zina alama ya midomo, wala hata hajui zilifikaje huko. Si amesema hajui alfa na omega zake. Soma sehemu hiyo. Kuna watu wakumbuki, kuna wanafunzi ambao wakumbuki, hata hagundui kwamba nguo zake zina alama ya midomo. Soma.
Ndipo ukaja umeivulia suruali yangu na kwa mkono wa kulia na shati nalo kwa mkono wa kushoto. Nikajua nilitakiwa nieleze lakini singeweza. Katika hali yangu mbaya hiyo nilisheheni mchanganyiko wa hisia. Naomba ufahamu kuwa alama hizo nyekundu za midomo nguoni mwangu sikujua alfa wala omega zake. Mpenzi Emi.
Vizuri. Pia inasababisha uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira. Tunaambiwa kuna uvundo pale ukiingia kwa Mama Pima. Tunaambiwa kuna uvundo wa nini? Watu wanaenda haja pale. Tusome sehemu hiyo pale juu. Anza.
Mahali penyewe hapaelezeki. Pana harufu ya uvundo,
Mikojo ya walevi, matope,
yaani mchanganyiko maalum. Upande wangu na Masalama tulikunywa kwa kikopo.
Tufike pale.